Ni hafla ya kutoa hudi za karo nje ya afisi za gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, ambapo wanafunzi 24,000 wamenufaika.
Has received 53,000.
Kulingana na Wamatangi, mikakati ya kutoa kitita kingine cha shilingi milioni 100 ndani ya awamu ya pili inaendelea.
Hii bursary sio ya kusema ati gavana mpya amekuja tuende utafuta watu wako ndio usemekanage wewe ndio ulipatia. Na mimi ndio unapatia watu yako, unapatia watu wa Kiambu. So that is why I said wale wenye wamekuwa wana benefit waendelee, tuongeze pesa, tutafute pesa, tuongeze wakuwe wengi na tupatie wengine.
Na katika eneo bunge la Kiambaa, zaidi ya wanafunzi 10,000 wamenufaika na ufadhili kutoka kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge. Wazazi wengi waliofika walishindwa kuficha furaha yao.
Nilikuwa na challenge tu, nilikuwa jobless. Sasa unajua mimi ni mtu wa vibarua, sasa nitang'ang'ana hizo 2,000 nitaongezea. 2,000 sio mingi mtu mwenye anang'ang'ana.
Hata hivyo, mbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjiku analalamikia sheria zilizoko kwa sasa za ugavi wa rasilimali za umma kutoka kwa serikali kuu.
We are saying we must legislate, change the law so that we make sure all the students within the Republic of Kenya get the same equal amount of bursary. Wakiambaa akipata 110,000, hata Waramu wapate 110,000.
Na katika kaunti ya Embu, mwakilishi wanawake Njoki Njeru amewasihi wazazi kutilia maanani masomo ya wana wao kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao. Njoki alizungumza hayo akiwa pamoja na viongozi wengine wa Mlima Kenya katika uwanja wa chuo kikuu cha Embu alikotoa hudi za ufadhili wa masomo.
Some of our counties are very dense. Iko na watu wengi. Tunataka hii maneno ya basari na maneno ya maendeleo tuilainishe kwa idadi ya watu.
Kwingineko katika kaunti ya Busia, naibu gavana Arthur Odera amewahakikishia wanafunzi wote kutoka familia maskini kuwa wataendelea na masomo. Akizungumza katika shule ya wasichana ya Kisoko na Mbare, Odera amesema wameanzisha mpango wa kutuma karo kwa shule zote.
But the money is there and it's going out to the students. We are quite happy to contribute to that, and I'm sure that in the subsequent years that amount will go up.
Paul Njau, K24, Kiambu.
Ile ya githeri.